Mjelajela ana miaka kede kede katika soka hili. Naweza nikakwambia mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya wakopesha mabeseni dhidi ya wale wa Jelajela, mchezo mgumu upo Sokoine Mbeya, sio huu hapa. Mimi nilikuwa najua kabisa lazima tupate matokeo. Kwa hiyo ina maana tulipoona tushamlamba kile kidude, kocha akajua kashamaliza kazi, lakini alipoona wamesawazisha goli na anaamua sasa kuja kwa kasi, na ndio maana kaendelea kufanya sabu. Alafu mashabiki mimi ninachowashangaza kitu kimoja, asipofanya sabu analalamika, anakuambia kocha ni mgumu kufanya sabu. Akifanya sabu za fasta fasta, oh kocha yule kwa nini kamtoa yule kamtoa. Sasa hawa watu tuwaeleweje? Jamani, kama unataka starehe ya fasta fasta, kuna starehe nyingi. Unaweza ukatoa 10,000, kuna madisco kibao, unaweza ukaenda kukulipia kwenye ukaenda kwenye maukumbi, ukaenda kula music huko. Kwa hiyo tuambie, tunachokuja kutafuta sisi ni kuja kuisupport timu yetu imepata ushindi, nitakuwa tuangalie na mechi ijayo. Kama wazungu wanavyokuambia, game is over, mechi imeisha. Kwa tunaangalia na mechi ijayo. Sasa wewe muda wote kocha akichelewesha sabu unalalamika kocha kwa nini amechelewesha kufanya sabu? Akifanya sabu haraka haraka, oh kwa nini kafanya? Wenyewe watu tueleweje? Ina maana yani tunaweza kusema kama ndugu yako hili nilichokigundua mimi, kuvaa jezi sio wote ni Yanga. Sasa hivi unaweza kukuta ndugu yake ameshindwa kuja hapa Chamazi, anaamua kumgia ndugu yake toto la Mudi linavaa jezi ya Yanga, kumbe sio Yanga ili toto la Mudi, bali limeamua kutupa wazima jezi ya Yanga. Sasa tuambie game is over, tunajipanga na mechi ijayo. Ukiangalia huko mbele kuna mechi ngumu kweli kweli dhidi ya Wajelajela, anakuja KMC. Baada hapo kuna mechi muhimu ya kimataifa. Sasa wewe unataka tucheze na timu ambayo ni wakulima, wewe unataka tufungie wachezaji wetu muhimu. Na ndio maana hapo tukizungumzia professional ya Pacome ana kwenye mechi za kimataifa. Kuna mechi tarehe 23 23, 25 kesho kutwa. Sasa wewe unataka acheze Pacome mechi zote. Wewe unataka kwani wote akina Mkude wamesajiliwa na Yanga na wamekula kandarasi na Yanga. Sasa wewe unataka, kwa hiyo akikaa benchi unalalamika kwa nini mchezaji yule anakaa benchi? Kocha anafanya sabu, wewe kwa nini kafanya pasta pasta? Wewe kama unataka starehe, nenda kalipia kwenye madisco, sherehe zipo kibao. Sisi tunajua tushamaliza kazi, tunajiwinda, tunasema kila watu mpaka sasa hivi anaongoza ligi Yanga. Anaongoza kwa pointi ngapi? 6. Sasa wazungu wanakuambia game is over. Hii imeisha, hii imeisha, hii imeenda. Mbona kuna mijitu huko inajipapa papa inashinda kigoli kimoja iongoze ligi. Inashinda migoli minne haiongoze ligi. Mimi nashinda chuma moja naongoza ligi. Nashinda chuma mbili naongoza ligi. Sasa kama unaona kero, nenda kaingia kwenye maukumbi ule starehe huko kwa kina Dula Makabila wako huko. Sisi tunajua mechi imeisha. Mungu amesema pesa na tusumbue wapi shekhe? Au una nini cha ziada cha kuniuliza wewe?
Wanasema eti kwamba walioingia ni walevi.
Wanaoingia?
Ni walevi.
Unajua wanaongea. Wamesemaje bwana?
Walioingia baada ya mabadiliko ni walevi.
Unajua na mambo hayo katika uwanja. Siku zote anakuambia uwanja anakuja watu tofauti tofauti na kila binadamu tumetofautiana. Kama unavyoona vidole vimetofautiana, kila mmoja anaingia hapa tofauti tofauti. Naelewa katika nchi yetu na unaweza kukuta mtu mwingine anayekuja hapa anaongea maneno hayo. Unaweza kukuta kashakunywa mkangafu na wanzo kile. Ndio maana anakuja kumtoka maneno. Sisi tunachokijua kila mechi ya Yanga tunakuja kuisupport, imepata ushindi chuma mbili, tunashukuru. Imepata sare tunashukuru. Kwani hata msimu uliopita ilikuwaje? Sisi hivi Yanga anashinda goli mbili, mbili moja, moja bila, lakini kuna timu ilikuwa inashinda goli 6, lakini alokwenda kuchukua ndoo ile ya Golden Deliverance si Yanga. Kwa sasa chuma mbili wewe unaona ndogo, kama unaona ndogo ingia wao kacheze. Mimi wanaongea maneno ni watoto wa Mudi. Sisi tunachojua mechi imeisha, tushamning'iniza mtu, tunajiwinda na mechi zijazo. Kuna mechi za ligi kama mbili, Wajelajela dhidi ya Yanga, KMC dhidi ya Yanga, anakuja Belouizdad tarehe 23 kwa 25. Basi anasema kwamba eti wanaongea na wale. Kwa ina maana wewe unaitukana timu yako unaposema wale, sio hivyo?
Sasa si ni Yanga wenyewe wanaongea.
Nimekwambia huu uwanja kila mmoja anakuja kuvaa jezi sio Yanga. Sisi tunaelewana. Sasa hivi kuna jezi zingine ziko mitaani, kuna mwingine ameshindwa kuja uwanjani, anaamua kumgea ndugu yake ambaye ni toto la Mudi. Elewa sasa hivi tuna fitina kubwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wewe Dodoma Jiji unafikiri kucheza mchezo ule, Kagera kucheza mchezo ule, hawa wenyewe walitumwa. Kwa sasa tuseme kwamba kila wanayemtuma watumwe wachezaji, watumwe mashabiki, tunapiga paka ambako waliomfunga. Kwa wanaoongea maneno hayo, naweza nikasema wanaumia kuona Yanga inaongoza ligi, wanaumia kuona Yanga inaongoza ligi, wanaumia Yanga kupata ushindi, na ndio maana sasa wanaamua kuja kwenye mitandao kama hii kuamua kuongea ongea ili iwafikie viongozi au kocha au hata wachezaji, mechi inayofanya wajisikie kinyonge. Na sisi niwaambie wachezaji, miruzi mingi humpoteza mbwa. Nimwambie kocha, miruzi mingi mpoteza mbwa.
Ameajiriwa na klabu ya Yanga, mwenyekiti ni Engineer Hersi, yeye yupo pale kukiongoza kikosi na sio mtu mwingine. Sisi tunachokijua Yanga inasimamiwa na Engineer Hersi na makamu wake, wanaofuata wachezaji na kocha na mpira huu unasimamiwa na Pila Gamondi.